Kama nilivyokueleza asubuhi katika video tulioiweka kuhusiana na tuzo za BET kule nchini Marekani, baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo ile ambapo Watanzania waliandaa sana kuweza kuipokea, lakini si mbaya sana kwa sababu mwenyewe amechukulia kawaida, tofauti na pale kwamba watu wameiona ule ni ushindani, lakini pia ukiwa katika mchezo wenye ushindani ni lazima ukubali kushinda pamoja na kushindwa. Lakini tofauti iliyoonekana pale katika zile tuzo ni kwamba Burna Boy pale alipoishinda ile tuzo alikuwa baada ya kutajwa jina lake kwamba ndo mhusika, wala hata hakuwa na panic wala hakuwa na pupa, yani alichukulia like kama kawaida tu, ni kawaida kwa sababu alisindikizwa na mama na watu wengine kutoka hapa nchini Tanzania ambao kidogo wana majina makubwa, pia walikuwa na matarajio makubwa zaidi sana kwa Diamond Platnumz. Haikuishia hapo, hawajamwacha tu hivi hivi, walichokiamua ni kuja kumpa neno la shukrani ama pongezi ama kumtia moyo Diamond Platnumz ili kuweza kuenjoy maisha kama kawaida kutokana na kukosa tuzo, ajione ni wa kawaida. Tukiingia katika account ya Instagram ya msanii wake ambaye ni CEO wa Next Level Music, namzungumzia RayVanny Chui, ameingia katika akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe huu kwa niaba ya Diamond Platnumz. Ujumbe huu unasema hivi: mimi sishangai, nina imani hata wewe pia hushangai, cause tuzo tunazo nyingi sana. Halafu speaking about big names, kukosa tuzo kawaida sana, ila upendo na umoja ulioonyeshwa na taifa ni mkubwa sana. Wengi wana imani na wewe, ila kwa unayoenda kuyafanya sasa na mipango ulionayo, yani sio tuzo tu, hata hizo show zako utawaua. Keep going lion with the platinum heart, yani endelea mbele, simba mwenye moyo wa dhahabu. Anaendelea kumsifia na kumfanya ajione kawaida, na kiukweli hii ni issue ya kawaida kwa sababu hiyo ni ushindani ukichukulia, na kawaida ya ushindani lazima kuna mmoja ashindwe ndo mwingine apate. Lakini pia kwamba Diamond ameweza kustep zaidi mbele kwa sababu kufikia level hizi sio kitoto sana, sio kitu cha kawaida, kwa sababu watu kina Davido kina watu wengine hao hawajaingia, lakini Diamond Platnumz yeye ameweza kuvuka katika hili. So kwa namna moja ama nyingine ameweza kustep up zaidi. Kikubwa ni kuendelea kumuunga mkono. Andika comment yako katika sehemu hii hapa ili kujua una mawazo gani kupitia hili. Naitwa Sababu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV.